Tunataka wote tuanze kwa mpigo. Karibuni sana. Yono mbele. Asante. Leo tutakuwa tushangilie. Tunaenda kuanza mnada wetu sasa, kwamba naomba nianze kwa kutangaza masharti ya mnada. Masharti ya mnada wenzangu waliotangulia wameyasema kwa kurudia sana, na kwa kurudia huko wako waliotimiza masharti hayo na wengine bado, ndo maana tuko wachache ndani. Tunahitaji only serious buyers. Wanaofikiri kuja kucheza cheza hapa hapana. Na nyumba hizi ni kwamba tutauza mpaka zifike bei elekezi ya serikali, na naomba niwe nimeeleweka tangu mwanzo kwamba tunapiga mnada eneo hili, kama hatujafika bei elekezi ya serikali hatutauza, ila hatuzuii kurudiwa mnada. Kikawaida mnada sio lazima ufanyikie site. Kama hivi watu wengi wameona, tutafanya mnada hapa, tutatoka tutaenda kufanya mnada wa Upanga. Haituzuii tena sisi tukiwa Upanga kurudia nyumba hii kwa ajili ya kuuza tukiwa Upanga. Nadhani hilo lieleweke tangu mwanzo. Kwa sasa naomba nisome masharti ambayo tangu jana tumekuwa tukiyaongea kwenye vyombo vya habari kwamba mnunuzi ni lazima amejiandikisha na nini tuwaite watazamaji nao wamejiandikisha kwenye kitabu maalum. Lakini kwa wale watu ambao wanahitaji kabisa kununua, serious buyers, ni lazima wana kadi maalum. Kwa hiyo wengine tutakuwa tunaangalia wale wenye kadi maalum, watakuwa wananyosha kadi zao kuonyesha kwamba wametii kile kipengele cha kutoa vitambulisho halali pamoja na kulipa commitment fee ya milioni 2. Hao ndio ambao tutashiriki nao kwenye mnada. Na sasa basi, kama utafanikiwa kupata nyumba hii inabidi ulipe 25% hapa hapa. Kishindwa kulipa, hatua za kisheria zitafuata dhidi yako. Na kama utafanikiwa kulipa 25% hapa hapa, 75% inatakiwa ulipe ndani ya siku 14. Kishindwa kulipa, kiasi ulichotoa awali hutarudishiwa. Kwa hiyo masharti makubwa ni hayo, na mengine tumekuwa tukitangaza mara kwa mara. Akaunti ya kampuni iko hapo, tumekupatieni. Kwa hiyo tunaenda kuanza kuuza loti namba 1 ambayo ni plot namba 47. Kwa hiyo naomba nianze sasa.
Naona ungewatangazia kwamba jamani, 57 ilishauzwa, ilifika bei fulani, kusudi nini? Kuondoa doubt kwamba labda kwa nini ile hatujauza. Kwenda kuziba.
Kwa hiyo tunaenda kuanza kuuza sasa. Wale wenye form ndo wale nitakaoangalia, na mara nyingi wanunuzi wakae mbele yangu. I don't know kama nikae wapi huku nyuma, naweza nikakosa kuwaona afu nikapiga topu kwa mtu ambaye sie. Eti nisimame hapa ili niweze kuona wote. Hapa naomba nisimame hapa. Nadhani nitakuwa nawaona wote. Okay, masharti ya mnada ndo hayo. Kabla sijaanza mnada, kama kuna mtu ana swali, mara nyingi tunatenda haki kwa wateja. Kama kuna mtu ana swali, hakuna. Tunaenda kuanza kuuza nyumba namba 47 ambayo ndo loti yetu namba 1. Tukitoka hapa kwa umoja wetu tunaenda kuuza nyumba ya Upanga. Naomba ofa. Naomba ofa. Nyumba hizi zinauzwa na Yono Auction Mart and Company Limited kwa niaba ya wenzetu wa TRA. Naomba ofa. Ehe. Milioni 100. Milioni 100. Milioni 100. Milioni 100. Milioni 150. Milioni 150. Milioni 150. Milioni 150. Milioni 200. Milioni 200. Milioni 200. Milioni 200.
Milioni 300. Milioni 300. Milioni 300. Milioni 300. 350. Milioni 350. Milioni 350. Milioni 350. Milioni 350. Milioni 400. Milioni 400. Milioni 400. Oh, 450. Milioni 450 hapa. Milioni 450 hapa. 450. 450. 450. 450. Milioni 500. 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 510. Milioni 510. Milioni 510. Milioni 510. Milioni 510. Milioni 510. Milioni 510. Ukiona sielekee kudondosha nyundo, maana yake bado wateja wangu. Milioni 510. Milioni 510. Milioni 510. Milioni 510. Angalia nyumba, wateja nadhani mmekagua muda mrefu. Jumba ni la ukweli. Angalia parking kule nyuma, servant quarter imetulia jamani. Milioni 510. Milioni 510 ndugu zangu, milioni 510. Naona hatujafikia bei elekezi, na kwa mantiki hiyo mnada huu tutarudia tena wakati wowote, kwamba leo leo tunaweza tukaenda hivi hapa katikati akajitokeza mtu mwingine, tunarudia tena mnada. Madam nyumba tumeshakagua na watu wote wamekagua, popote tutarudia mnada, hata tukiwa kule Upanga tutarudia mnada wa nyumba hii. Nikukaribishe mkurugenzi mwenzangu uongeze masharti mazito. Karibu.
Labda nichukue nafasi ya kipekee kushukuru kwa kuendesha mnada ambao uko wazi, na tunategemea ndugu yetu Dr. Shika leo hajaonekana. Tumeona tuweke masharti magumu kwamba lazima ilipwe milioni 2. Hilo ni sharti la kwanza, lakini vile vile lazima tukujue vizuri, kwa sababu hatutaki uonekane kama tunafanya ubabaishaji. Niwashukuru waandishi wa habari, niwashukuru participant na wale walioshiriki mnada. Mambo mengi mazuri ameshaeleza mwenzangu. Mtajiuliza mbona nyumba namba 57 hatujauza? Ile nyumba ilishauzwa tayari. Bei ilikuwa nzuri, bei imefika vizuri, kwa hiyo mambo yameenda vizuri. Kwa hiyo tuende sasa hivi, nadhani nikurudishie uzungumze kuhusu Upanga. Karibu.
Asante sana. Na sasa tunaelekea Upanga kwa umoja wetu kwenda kuuza loti namba 2, ploti ile ya Upanga ambayo ina square mita 400, ni nzuri kabisa, iko pale City Center. Karibuni sana. Lakini tukiwa pale, narudia tena, hatutasita kurudia hii nyumba kwa mnada mwingine tukiwa pale. Asanteni sana. Basi tuingie kwenye vyombo vyetu vya usafiri tuanze kuelekea Upanga. Niwashukuru waandishi wa habari, niwashukuru vyombo vya ulinzi na usalama, niwashukuru participants wote, niwashukuru na wadau wa Yono. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Tunaweza kujua ile nyumba iliuzwa shilingi ngapi ile nyingine labda?
Twende twende.
Okay, sawa, shukran.
Tulivyomsikia dalali, tuelekee eneo la Upanga tukanunue nyumba ya Upanga. Tuelekee eneo la Upanga. Matangazo.